Mpigie mbunge wako Kaswali Kangu.
Darasa wanashare la pili la kwanza wanashare darasa hili moja. Ina maana pale masomo wa darasa la kwanza darasa la pili wataelewana kweli?
Kwa hiyo inakuwa ni kwamba wanashare, ni kwamba hawa wanaingia wanatoka au wanakaa sehemu pamoja.
Wanasoma pamoja kipindi kimoja.
Yaani darasa la kwanza la pili.
Na la pili wanasoma somo hili moja, darasa lao hili moja. Ina maana pale watoto sasa wanakuwa na mkanganyiko. Ina maana wa darasa la pili anasoma hesabu za la kwanza na darasa la tano hivyo hivyo wanashare na darasa la sita.
Na wengine huko huko. Mheshimiwa. Hello? Ko bado tupo Lindi mjini, si ndio?
Lindi manispaa.
Manispaa.
Lindi manispaa.
Hapa ni Lindi Manispaa. Kwanza mbunge ni nani nyie mnajua? Wewe nani mbunge wako unajua?
Mbunge wetu Hamida.
Hamida, mnamfahamu eh?
Ndio.
Kwa hiyo tumeongea naye ili tuweze kumpigia simu ili nyie muongee naye. Kama mna swali, mna pongezi, dukuduku, muweze kukero kama ili muweze kumwambia, au sio? Sasa hivi hapa tunajaribu kumpigia Bwana Isa Ngasha, ni katibu wa mbunge Mheshimiwa Hamida, ili aweze kutupa, ambaye tupate namba ya Mheshimiwa mbunge tuweze kuongea na wananchi wake. Vijana wake hapa kwa nyuma. Kwa hiyo hapa tunampigia sasa hivi. So sasa hivi tunampigia Mheshimiwa mbunge, namba yake hapa. Mheshimiwa Hamida mbunge Lindi. Lengo letu ni kwamba nataka aongee na wananchi wake ambao wako hapa wanamsubiri vijana ili waweze kuongea naye. Tumtumie SMS kwamba tumtumie ujumbe mfupi kwamba tutapiga naye saa 10 kumpigia simu. Sasa hivi saa 10 dakika 14. Bado apokee simu.
Kaswali Kangu.
Pongezi yetu kwanza tunamsifia sana kwa kutupigia kilomita 3 hizi hapa za kwenda Kineng'ene.
Pongezi.
Hapo tumempa pongezi.
Ndio.
Angeendelea tena kutupigia kilomita zingine tungeshukuru zaidi.
Okay.
Kwa hiyo si kama si bodaboda, yani kero yetu kubwa sana.
Ndio.
Yani sehemu ambayo ya kupaki si wenyewe hatuna sehemu maalum, yani kwamba tukipaki sehemu kinyesha mvua
Kwani hapa hapaki hapa?
hauwezi kupaki kwa sababu hapa yani hapo amjenga mtu maalum.
Iko kajenga mtu maalum bwana kazi yake.
Kwa hiyo si
Wewe huwezi kuja kuweka pikipiki hapo shehe.
uweze kuja kuweka pikipiki. Na kingine ajitahidi kwa vijana, si atupe fursa pikipiki za mikopo.
Mwacha ongea.
Tubaki anapiga. Katibu. Katibu.
Ndiyo kaka.
Vijana wako tuko nao hapa.
Ndio.
Sasa tuko wanataka kuongea na wana hamu sana shauku akaongea na mbunge wao, lakini mbunge hapokei simu.
Hajapokea.
Hajapokea mheshimiwa.
Yuko safarini huyo. Ananiambia anajiandaa na anaenda kwa sehemu anazika hapa Bati.
Inaweza namba katibu, inaweza kuonekana namba katibu.
Okay. Nataka
Na mimi nilikuwa msikitini hapa.
katibu hapa.
Kuna kiongozi wetu mmoja wa chama amefiwa na mama yake mzazi.
Ndio.
Kwa hiyo wanaelekea kuzika.
Sawa, achana nayo.
Sasa ndio nilipoongea naye pale, nilipokuambia kwamba unaweza kubadilisha mkafanya kesho.
Ndio.
Ndio alikuwa anajiandaa.
Kesho pia tunaweza.
Ah, basi ngoja nitaongea naye.
Sawa sawa.
Alafu tuone kwa sababu wewe nitakujulisha jioni nitakujulisha.
Shukrani. Shukrani sana kaka.
Ila mtumie message pia, wewe jitambulisha hapo alafu mueleze kwamba nimeongea na katibu hivi.
Mheshimiwa ndani yuko safarini, anasafiri mheshimiwa mbunge, lakini angependa kuongea na vijana wake. Kwa hiyo tutajaribu kesho tena. Kiongozi hapa
Kingine shule.
shule.
Kuna hapa kuna shule lakini madarasa hajamaliza.
Shule inaitwaje?
Shule Mtangi.
Kuonekana kule kuna madarasa mawili sio matatu.
Hilo sahihi.
Yani kupo changamoto. Yani swala hilo katika yani swala hilo yani shule ndio la muhimu sana. Hata si bodaboda wakisema watu waache, lakini shule ndio la muhimu sana kwa sababu sisi tunakuwa na sisi tutakuwa na watoto, kwa watoto wetu watatabika sana.
Ndio. Wanasema kwamba madarasa manne, lakini kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba na ofisi hapo hapo.
Ndio.
Kwa hiyo kidogo changamoto. Ni watu tunapiga simu uweze kuongea nao upate majibu yako.
Yani kwa changamoto yetu sana, yani changamoto yetu sana ndio hiyo.
Tunamshukuru kwanza. Kuna mambo mengine anayafanya, mengine anayashindwa. Anaposhindwa afanye kweli. Uchaguzi unakuja. Yaani kikubwa sana barabara. Hii barabara hii wanasafiri watu kama ng'ombe, wanaingia kwenye kenda, sio kwa kutaka. Kwa sababu barabara mbovu, matajiri hawapeleki barabara, ni magari yao yanakufa.
Kaswali Kangu.
Pale wengi wameongea ni vijana wa kiume, lakini jamii na watu wengi sana. Kwa hapa ndio kwa wamama na wadada tusikie pia maoni yao. Lakini wote hawa si wapiga kura jamani. Eti sasa hizi Mbunge wetu Mheshimiwa Hamida yuko vizuri? Katenda?
Mgeni tu hapa sijui.
Mwenyeji ule kule hawezi kukaa kule ndani kama sio mwenyeji. Njoo. Jamani, wewe mwenyeji bwana. Wewe unahisi kwa muda ambao Mheshimiwa mbunge Hamida amekuwepo, kazi amefanya, umeridhika?
Naweza nikasema kwa nusu nimelizika, nusu sijaridhika.
Ndio, ndio.
Kwa sababu kama kwa mtaani kwetu hapa.
Ndio, ndio.
Naweza nikasemea mtaani kwangu, maana siwezi kusema mtaa wa mwenzangu. Kwetu hapa hatujaridhika, au mimi binafsi yangu sijaridhika.
Kwanza ni mtaa gani wewe?
Huu Mtange, kata ya Jamhuri.
Tanga. Ndio. Kwa nini hujaridhika?
Sijaridhika kwanza, si hapa alikuja akatuomba kula, tukampa, tukalalamikia masuala ya maji.
Mkamwambia kabisa maji ni tatizo.
Petu hapa maji tatizo, na mpaka tunavyoongea mpaka na wewe tunavyoongea hapa bado changamoto ya maji ipo. Pana kilula hiki kimoja cha serikali, hicho cha serikali kama serikali.
Lakini mshamwambia tatizo hili.
Na tumemwambia, alishawahi kuja pale tukamwambia sisi shida yetu maji, shida yetu shule, maji tuna kilula hiki kimoja kiko pale.
Kwa
Haya ukiangalia yote sisi sote Mtange nzima unaiona tunatumia kilula kile pale kimoja.
macho mnatumia wote hapa
Pale anaweza kukaa mpaka mwezi hayatoki maji.
mwezi mzima.
Mwezi nzima hayatoki maji, na siku yakitoka utasema kama uzi wa kushonea nguo.
Oh.
Na kero hiyo sisi tulishampa tukalalamikia, akasema haina shida nitatekeleza. Mpaka unataka kuja uchaguzi mwingine kilula kile pale.
Kwani hawa hawana shida na wabunge wao.
Akitutekelezea tunampatia, haina shida, lakini kama tutekelezee ndio itakuwa yale yale miaka mitano akaje kula mwingine.
Kwa mheshimiwa ni wewe ukitenda tu hivi.
Tupasiane mpira Yesu.
Hebu tuone tukaone hiyo sehemu, tuambie hiyo sehemu ya maji.
Kwa jumla wanatutia nguvu maana tuende muda mwingi tunapoteza pale.
Maana unaweza kama mnaongea kumbe maji yapo. Na kweli starehe ya mtu maji.
Alafu maji, na bila maji huwezi kuzaa.
Ndio maana yake.
Unazaaje? Muda unapoteza unasubiria maji. Fungua hapo kama utakuta maji.
Wanatumia.
Kilula ndo hichi hichi, hatuna kilula kingine.
Hebu kwanza hebu waoneshe, maana eneo ni kubwa sana.
Hili mpaka huko majumba mpaka huko mpaka huko kilula ni hiki mpaka unavyoona mpaka ng'ambo huko.
Wananchi ni wengi.
Kilula ndo hichi. Unaweza kusema mimi naongopa kuna maji hapo. Mtaa wa Mtange, kata ya Jamhuri.
Mtange. Jimbo
La Lindi.
Lindi mjini.
Lindi mjini.
la Lindi. Mbunge nani?
Manispaa.
Hamida Abdalla.
Vitu vyao vya kwanza waliahidi hapa watatuchepushia maji watu wa Ng'apa.
Lakini la.
Haya tunatumia kutoka Kineng'ene ya.
Hii she wangu hii. Hii kelo.
Kama mwanamke, matumizi ikiwemo ukiwa kwenye habari yetu, ukiingia ukipatiwa wageni kule inakuwaje?
Kwenye habari yetu. Ndio shida, unataka kula kuweka hapo. Na kuna sehemu kule ndio imepasuka, hao watu wa Ruwasa pale ndio tunaenda kuchota. Kiangazi huko ndio tunaenda kuchota tunatumia. Lakini mpaka muda mwingine unafikia kuchubuka, maana yake muda ukipitiliza ile lazima uchubuke. Ndio unakwenda hivyo hivyo.
Do bwana.
Kaswali kangu.
Hapa petu haujafika.
Mfuko wa kusaidia kina mama.
Vikundi vya nani mikopo
Ile 10%.
10% petu hatujapata.
10% huko hamjapata kabisa.
Hatujapata.
Tuna vikundi viwili lakini hatujapata changamoto iliyotukuta hapa. Kila tunavyojaribu kumuuliza diwani, mbunge, bado hatujapata jibu.
Mbunge na diwani mmefuata.
Tumewaambia mara kibao tu, hata kama kwenye mikutano.
Na wanasemaje?
Tano hawajatuambia sana, sisi tunafuatilia.
Halo?
Utanjua kwa haraka haraka.
Mheshimiwa diwani. Watu tuko sisi ni waandishi wa habari.
Uko kwenye mtaa wako na kata yake.
Tukuja kwenye mtaa wako. Sasa tunaongea na wananchi hapa kidogo wana dukuduku lao.
Kuna nini?
Hebu wakwambie wenyewe hapa.
Sisi mheshimiwa, dugudugu yetu maji, tuna kero ya maji, maji haya machache. Na hilo swala unalijua kama hapa miundombinu ya maji ni michache, kilula hiki hakifanyi kazi. Hapa tuliposimama tuko kwenye kilula, maji hayatoki. Tangi hapa hapa hayatoki maji. Na hili nadhani tunakulalamikia, miundombinu midogo nadhani tumeshakulalamikia mpaka leo wanatufikia hao waandishi wa habari. Tukakulalamikia hapa mtaani kuna walemavu na hata walemavu wenyewe sidhani kama unawafahamu. Na hilo tulishakuambia kwamba kuna walemavu, kuna watindio wa akili,
Hakuna mlemavu mimi nisimfahamu hapa hata mmoja. Walemavu wana rekodi yao katika sensa, kila wote tunafahamu.
sasa kuna changamoto kule shuleni. Watoto wale wanashare, ina maana la kwanza, la pili wanashare darasa hili moja.
Sasa hivi serikali lazima kipaumbele kabisa, nyinyi wenyewe wananchi lazima muanze. Sisi tumeshafanya mkutano hapo na mwenyekiti wa mtaa na watu wa Mtange. Tuanze sisi kuonyesha kitu fulani ili serikali isapoti.
Ndio ndio.
Umeelewa vizuri eh?
Ndio ndio.
Wakati hiyo shule tunaanza tulifanya jambo hilo. Hapo wananchi walijikusanya, tukapeleka mawe, tukapeleka mchanga, Then serikali ilivyo tuone akatuongeza mfuko wa jimbo, akatuongeza na hela, tukapata madarasa. Lakini tulishakaa hapo na wananchi kwamba ili sisi hapa tunaona madarasa na hii shule inakuwa na Mtange panakuwa. Na sisi tukae sisi kama mwanzo ili tuanze tena kama mwanzo. Hiyo kikao kimeshakaa hapo, sio mara moja, sio mara mbili, tumeshakaa.
Ndio.
Lakini sisi kama viongozi tunafahamu hapo pana ile mji unaendelea na madarasa nataka yaendelee. Tunapambana na kupitia halmashauri, kupitia afisa elimu tunamwambia. Na juzi hapo tayari tumepata fedha kwa ajili ya kuongeza vyoo. Lakini bado tunapeleka maombi tupate fedha kwa ajili ya madarasa na miundombinu mingine. Hiyo shule tumeisajili. Mpaka bahati imesajiliwa. Kwa hiyo kama shule imesajiliwa, kwanza hiyo ni bahati kwa sababu inatambulika sasa hivi, hiyo ina bajeti yake. Swala la maji tunapambana na RUWASA kila siku. Tunakwenda RUWASA, tunaongea nao, wanakuja wanafungua miundombinu inakwenda. Unajua hivi vitu tunataka kupeleka halmashauri, tukaenda katika taasisi ya RUWASA na taasisi nyingine, sisi madiwani tunakwenda kule kwenda kuambia. Kwa hiyo lazima hizi changamoto zipo, lakini kama sisi viongozi tunaendelea kuzifuatilia. Pale tunapoweza kutatua tunatatua.
Hizi habari labda haziwafikii, kwa hiyo wenyewe wananungunika bila kuwa na habari kamili na taarifa kamili. Je, mnafanya nini kuweza kuwasiliana nao?
Ili tufanye mkutano juzi hapo.
Ndio.
Kutokana na swala tena ni kitangazo tufanye mkutano shuleni. Shuleni, lakini ni shauri tufanye hapo kijijini. Hiyo tatizo miundombinu ya mvua itusumbua. Kwa hiyo tunapanga siku ili tuwatangazie mradi ambao uko hapo shuleni na mambo mengine.
Mimi shukrani sana, labda mama tayari umeridhika na majibu ya kiongozi wetu.
Nimeridhika.
Kaswali kangu.
Sasa unajua sasa hivi uchaguzi unakaribia na nyinyi ndio wananchi wa eneo hili. Labda una lolote ambao unataka kuambia viongozi ambao watakuja hivi karibuni kuomba kura yako.
Jina naitwa Lucy James Mbungo. Naishi Mtange, mtaa wa Jamhuri, kata ya Jamhuri, Lindi. Mimi kero langu kubwa kuhusu masuala ya hospitalini. Hospitali unaweza ukalazwa pale ukaambiwa una matatizo ya damu, inabidi utiwe chupa moja au mbili. Malipo yanakuwa sio hivyo. Unatiwa damu chupa moja, unalipa chupa tatu. Ukitiwa chupa mbili, unalipa chupa sita. Je, sisi wanyonge, hii ni halali?
Yaani chupa moja unaambiwa kwa sababu gani?
Chupa tatu. Sielewi. Na kero hili hata mbunge niliwahi kumuuliza, jibu sijalipata. Alinijibu kusema alipo nje ya uwezo wake.
Mbunge wako ni nani?
Hamida.
Hiyo pesa ambayo unaipisha ziada inaenda wapi? Inaenda serikalini au inaenda wapi?
Hapo sijui. Maana mi maamuma tu sijui lolote, ila kero langu ndio hilo tu lilioniuma sana hilo.
Mbunge wako unataka afanye nini ili eneo hili liweze kuleta maendeleo zaidi kwa vijana wetu hawa?
Kwa mbunge mimi ninachokitaka nikiomba hospitali iwepo karibu.
Kwa utendaji wake wa mheshimiwa mbunge kwa kipindi ambacho amekuwepo yuko hapa, wewe unaonaje, ni mzuri?
Uendelee wake ni mzuri tu, wala hauna wasiwasi.
Mimi jina yangu Salima Kazumari Maokomoa, nakaa Mtange, kata ya Jamhuri.
Ndio. Halmashauri mkopo kwa 10%, 4% wanamama, 4% vijana, 2% ni kwa walemavu. Je, umeshapata umefaidika mikopo hiyo?
Mimi sijawahi kwenda
Hujai kwenda? Unajua wapi mikopo unakuchukulia labda?
wala sijakujua. Kwa pesa yake labda ungekuwa unakuja hapa hapa kwetu.
Nani mbunge wako wewe?
Mbunge wangu Hamida,
Mheshimiwa mbunge Hamida, hebu ongea naye, hebu angalie pale, mwambie kuhusu hii mikopo ambayo wewe unastahili kuipata ili iweze kuwa rahisi wewe kuipata, nini kifanyike?
kufanyika kwake inabidi atembee kwa watu walemavu ili aangalie watu walemavu, maana walemavu wapo aina nyingi. Kuna ambao wanatambaa, kuna wanatembea tu wa kawaida, kila aina ya walemavu. Sasa inabidi yeye afanye kazi ya kutembea kwa walemavu ili anaenda kuwasaidia mambo ya mkopo, wasipate tabu ya kutembea maofisini.
Maana tabu kwa kwenda huko ofisini.
Wanakwenda huku mara wanaambiwa toka ofisini nenda ofisini, toka pale nenda pale, mpaka kuja kuupata ule mkopo pana kazi.
Maana vijana wanaweza, lakini
Vijana wanaweza, ila sasa sisi walemavu tunapata shida.
kweli kabisa.
Mpigie mbunge wako, mpigie mbunge wako, kaswali kangu, kaswali kangu.